Ni mwaka 1924 Nicolaus Kadende anazaliwa katika kijiji cha Nyamahwa wilayani Ngara mkoani Kagera, na tarehe 21 mwezi wa 7 mwaka 2021 anafariki dunia ikiwa ni takribani miaka 97 ya uhai wake. Hii ni Simamia TV na Simamia.com. Jina langu ni Goodluck Christopher. Leo nimekuandalia makala fupi inayoangazia matanga yanavyofanyika kwa kabila la Wahangaza. Na kama unatamani kufanyiwa makala fupi katika tukio kama hili na matukio mengine, tutafute kwa simu namba 06 29 26 86 03 au fika ofisini kwetu Kabanga. Kwanza kabisa chakula kinaandaliwa, na kwa Wahangaza chakula chao cha asili na kinachopendwa na wengi ni ndizi na maharage. Hivyo katika shughuli yoyote chakula hiki hakiwezi kukosa. Na hapa chakula hicho kinaandaliwa kwa ustadi mkubwa kama ambavyo unaweza kuona na kushuhudia hapa namna hii. Hata hivyo, kutokana na maendeleo lakini pia mwingiliano wa watu kwenye shughuli kama hii, chakula kingine hupikwa kama vile wali nyama na chakula kingine kama ilivyo kwa makabila mengine. Vile vile kwa kabila hili huanza shughuli kwa kutambulisha ndugu jamaa na marafiki ambao wanakuwa wamefika katika shughuli hiyo, kama ambavyo unaweza kushuhudia. Historia ya marehemu husomwa.
Historia fupi ya marehemu Nicolaus Kadende Muhanuka. Marehemu Nicolaus Kadende Muhanuka alizaliwa katika kijiji cha Nyamahwa, kitongoji Rwishushi, wilaya ya Ngara, mkoa wa Kagera. Amezaliwa mwaka 1924 na kuanza shule ya msingi Kashinga mwaka 1934 na alimaliza mwaka 1938. Hakubahatika kuendelea na masomo ya juu. Katika enzi za uhai wake amebahatika kuoa wanawake wanne. Wamebahatika kupata watoto 17 tu. Kati ya hao wa kiume ni 11 na wa kike ni 6. Walioko hai ni 12, wa kiume 8 na wa kike 4. Na waliotangulia mbele za haki ni watano, wa kiume watatu na wa kike wawili. Marehemu ameacha wajukuu 69 na vitukuu 54 na wakamwana 9, na ameacha wajane watatu. Kuugua kwake marehemu. Marehemu Nicolaus Kadende alianza kuugua mwaka 2015. Alikuwa anasumbuliwa na tatizo la kuvimba miguu na tumbo. Alipelekwa hospitali ya Rulenge na kulazwa na kupata matibabu na akapata nafuu na kuruhusiwa kurudi nyumbani. Mwaka 2021 tatizo la kuvimba miguu na tumbo lilijirudia tena na jitihada zikafanyika za kumpeleka hospitalini. Akapelekwa na kulazwa na kupewa matibabu na akaruhusiwa kurudi nyumbani. Hivyo ugonjwa wake ukawa ni wa kujirudia rudia hadi hapo tarehe 21 mwezi wa 7 2021 muda wa saa 7 mchana Mungu akamuita kutoka katika dunia hii. Alikuwa na umri wa miaka 97. Familia inawashukuru wote waliofanikisha jitihada za matibabu ya mzee wao pamoja na ushirikiano kwa majirani wote. Bwana ametwaa, Bwana ametoa, jina lake lihimidiwe. Amina. Mwisho wa historia hii fupi ya marehemu Nicolaus K. Muhanuka. Imesomwa na Melchades Anatoli.
Pia shughuli humalizika kwa kula na kunywa kulingana na ratiba inayokuwa imepangwa na wahusika. Na huu ndio mwisho wa makala yetu fupi ambayo tumeangazia matanga katika kabila la Wahangaza.
Kama unatamani kufanyiwa makala fupi kama hii katika tukio kama hili na matukio mengine, tafadhali tutafute kwa simu namba 06 29 26 86 03 au fika ofisini kwetu Kabanga. Jina langu ni Goodluck Christopher na hii ni Simamia TV na Simamia.com.